Roho wa shetani anaweza kuchukua maisha yetu na kufa, bali hatuamini kitu kama hicho. Mimi siamini kufa. Baba yetu ana imani kubwa sana. Baba ubarikiwe bwana. Yaani mimi nakwambia wewe unayeabudu hapa utaishi zaidi ya miaka 100 na 100 na utaishi. Sasa unakimbilia kufa, uende wapi? Maana hata ukifa saa hizi unapelekwa store ili usubiri siku ya unyakuo. Sasa ukienda saa hizi unaenda kufanya nini? Usubiri unyakuo. Sasa utaenda mbinguni, muda huu bado unyakuo haujafika. Kataa roho ya kifo. Yaani hata kama mchawi anakutisha kwamba utakufa, sema sitakufa, wewe utakufa wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi siamini katika kufa, kifo ambacho una umri mdogo, siamini. Maana ukifa umri mdogo haujafa kwa mapenzi ya Mungu. Unaangalia ni wapi ulikokosea. Sio mapenzi ya Mungu, sio kusudi la Mungu. Yaani miaka yako imechukuliwa faster. Sasa umeokoka, unakufa umri mdogo, miaka 40, miaka 50, miaka 60, unaondoka. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unawekwa store, unasubiri unyakuo. Sasa utaenda wapi? Utaenda wapi? Yaani unakufa leo miaka 30, yaani sasa hivi mimi nitoka hapa msikie kwamba kagongwa na gari kafa. Ngoja niwape ushuhuda mmoja. Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni usiotingishika. Yaani hata kama kuna majaribu ambayo yanakuja, lakini wewe unaendelea kusurvive na unaendelea kuishi. Amen. Mimi siku moja kwenye hizi kazi zetu hizi za bodaboda, japo siwezi nikasema nimeacha moja kwa moja, japo kwa sasa hivi nimepumzika kazi hiyo, siwezi nikasema nimeacha moja kwa moja. Siku moja nimempakia abiria nampeleka Mbezi. Baada ya kumpeleka Mbezi, nilipofika Maramba Mawili, kulikuwa na gari inatoka huku, lori kubwa, na nyingine inatoka huku. Sisi tunaenda usawa huu. Sasa akatokea bodaboda amebeba baiskeli kwenye pikipiki na mkaa. Akataka kuovertake hii gari inayotoka huku, yeye anatokea huku, sisi tunatoka huku. Baada ya kutaka kuovertake hii lori ikampiga ile nani yake, ikaja huku kwetu ambako tuliko. Hii lori naye sasa inayotoka huku, yule bodaboda alidondoka, mimi na yule abiria nilikuwa nimembeba, pikipiki yangu ilidondokea mferejini, yule abiria akadondokea mferejini, mimi nikavutwa. Yule bodaboda niliyepata naye ajali ilitoka huko, ya ile pikipiki yake na ndio ilikuwa kama breki, akaingia chini ya uvungu, tairi likakanyaga hapa, mimi nikavutwa nikamfuata kule kule. Hapo sielewi, pikipiki iko kule, abiria wangu wako kule, wao waliumia kidogo, mimi niliumia hapa, nilichupuka maeneo haya na hapa kidogo. Sasa wakati watu wanakuja kutoa, wanajua hawa watu wameshakufa. Mimi niko chini naona damu ni nyingi, nikasema ni mimi au nina, kumbe kuna mwingine tayari huku chini tayari nimeshakanyaga nani kichwa. Wakati wanavuta wanajua kwamba wote wameshakufa, nikasema we, niko hai. Nikatoka huku chini ya uvungu taratibu kuangalia hivi, yule mwenzangu kichwa chote kimeshasagika. Kuangalia pikipiki iko vizuri, wale jamaa wako vizuri, mimi nimechupuka hapa na kwenye goti kidogo tu. Nikawasha pikipiki nikapeleka abiria Mbezi, nikaenda kupatia matibabu Mbezi. Nikasema sasa hawa watashughulika na huyu. Haleluya.
Amen.
Ujue ni namna gani Mungu alivyo mwaminifu kwenye maisha yetu. Wale wanaomtumania Mungu ni tofauti na wale wasiomjua Mungu.
Yaani adui anaweza akapanga raketi namna ya kukuua wewe, lakini ukapatwa na dhuruba, ile dhuruba isikuumize wewe, ukaendelea kutoka, ukaendelea kuishi. Haleluya! Ila yule asiyemjua Mungu akipigwa mshale ni mazima, anaondoka. Sasa kile kifo yamkini kilikuwa kimeandaliwa na mimi, lakini kwa kuwa nina neema ya Mungu, ninamwamini aliye hai kwamba ni mkuu zaidi ya hao wanaoplani hivi, ndio maana mpaka saa hizi nimesimama mbele yenu hapa. Pigie Yesu makofi.